Ili ukafanikiwe. Haleluya! Enenda na Yesu ili ukafanikiwe. Mwambie jirani, enenda na Yesu ili ukafanikiwe. Na somo linapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari mdogo wa 47. Naomba niwatangulie kusoma. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Haleluya, haleluya! Enenda na Yesu ili ufanikiwe. Mwambie jirani, enenda na Yesu ili ufanikiwe. Kabla sijaanza kuzungumza mahali ambapo nimesoma, nikupe kidogo historia ya Daudi kidogo, jinsi alivyochaguliwa na Mungu na kupakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli. Haleluya. Tumeona Samueli alikuwa amezaliwa kwa muujiza, ambaye mama yake alitoa nadhiri kwamba Mungu, ukinipa mtoto wa kiume, basi huyu mtoto mimi nitamtoa sadaka ili akutumikie. Haleluya. Kwa pale tunajifunza kwamba wakati mwingine tunapopitia kwa shida lazima tuweke nadhiri. Nadhiri ni sadaka ambayo inasukuma majibu yako kwa haraka sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Hana hakuwa na mtoto kwa muda mrefu, lakini alipoenda mbele za Mungu akasema, Mungu, naomba unipe mtoto wa kiume. Ukinipa mtoto wa kiume, basi huyu mtoto nitamtoa sadaka ili akutumikie wewe, awe madhabahuni pako. Basi Mungu akajibu maombi yale, akampa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Samueli. Haleluya. Sasa siku moja Mungu akamtuma Samueli wakati anamtumikia. Mungu akamwambia, nenda kwenye malango ya mzee Yese. Nenda kwenye malango ya mzee Yese, nimejichagulia mfalme mmoja, nimejichagulia mtumishi wangu. Nenda pale ambapo nitakuonyesha utakayemtia mafuta. Haleluya. Basi Samueli akafunga safari akaenda mpaka kwenye malango ya mzee Yese. Alipomkuta mzee Yese, Yese na watoto wake, basi wakakutanika. Mzee Yese akaitisha kikao. Alipoitisha kikao, watoto wake wakaja, lakini mtoto wake mmoja wakamsahau. Inawezekana alikuwa amezalauliwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mpendwa, unajua ukiwa peke yako unaweza pengine usiheshimike. Ukiwa peke yako pengine unaweza ukadharauliwa. Hata kwenye ukoo wako hawezi wakakutambua. Hata kwenye familia yako mawazo yako hawezi wakayatambua. Lakini ukiwa na Yesu mahali popote ulipo watakufuata tu. Ndio maana tumemleta huyu Yesu ili mpokee, hata kama walikuwa wamekutenga, ili waje wakufuate. Kama Yusufu walivyomfuata gerezani, na wewe watakufuata. Haleluya. Sema amen. Sasa mzee Yese amekaa kwenye meza huku anakula chakula. Yeye mzee Yese alifikiria yule mtoto mkubwa ndiye atakayechaguliwa, ndiye atakaye mfalme, ndiye atakayekuwa mfalme. Kumbe Mungu haangalii jinsi tunavyoangalia sisi. Mungu anaangalia cha ndani. Sema cha ndani. Ukishavurugwa basi hata maisha ya kimwili yanavurugwa. Haleluya. Kwa hiyo leo waliovuruga kipawa chako cha ndani, ukimpokea Yesu lazima kieleweke, wao watavurugika. Haleluya. Kwa hiyo mzee Yese akakaa na watoto wake kwa pamoja. Walipokaa na watoto wake akasema, Bwana mtumishi wa Mungu, inawezekana Mungu amekutuma kwa ajili ya watoto hawa, hebu huyu muangalie. Akampitisha mtoto wa kwanza. Samueli akasema huyu siye, Mungu hajamchagua. Akapitisha mtoto wa pili akasema siye, Mungu hajamchagua. Kumbe huyu Yese alikuwa anaangalia unene, anaangalia na usura, anaangalia kwamba huyu ndiye anayefaa. Haleluya. Tunajua wanadamu wanakuangalia jinsi ulivyo, ndio maana Vijana wengi wanapotea kwa kutamani wanawake, wanawatamani jinsi wanavyotembea, kumbe ndipo wanapopotea. Haleluya! Tamani tabia nzuri, tamani waliookoka, hao ndio mtakaoishi nao, ambao Mungu ukimwambia Mungu natamani unipe mke aliye mwema, Mungu ndiye anayemjua, hivyo Mungu ndiye atakayekupa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendwa. Sasa yule mzee Yese alipopitisha watoto wake wote, wakafika watoto 7. Oh, Samuel akamuuliza mzee Yese, hivi watoto wako wameisha wote? Haleluya! Ndio maana nakwambia ukiwa na Yesu hata mahali ulipo watakufuata tu, ili kwamba twende ukatusaidie. Haleluya! Haleluya! Sikiliza mpendwa, wanamfuata yule mtoto. Fikiria mazingira ya mtoto anayechunga zamani, maana mazingira yanakuwa magumu. Na zamani kipindi hicho, wakati wanachunga ng'ombe, wakati mwingine wale walikuwa wanavaa minguo fulani, utakuta imechakaa, au mtoto amevaa kakaputula tu huku juu hakipo. Siku hiyo anafuatwa, wanamfuata, wanamleta, kumbe ndiye mfalme. Haleluya! Sema mimi ndiye mfalme. Sema mimi ndiye mfalme. Anakuja anajikunyata, anakuja hajui kinachoendelea. Maana kaka zake walikuwa wanamuona hafai, kumbe Mungu anamuona anafaa. Sikiliza mpendwa, inawezekana na wewe kwenye jamii wanakuona hufai, ndugu zako wamekutenga kama Yusufu walivyomuuza, kaka zake wakamuuza, wakasema haka bwana mdogo kanatutisha na ndoto zake, bora tukauze. Lakini Mungu alipomheshimisha wakapiga magoti mbele ya Yusufu. Lazima ukiwa na Yesu wapige magoti mbele yako, waseme tumekuja ili utusaidie, tumekuja ili tupate maono mapya, tumekuja ili tupate mawazo mapya. Maana ukiwa na Yesu atakupa mawazo, atakupa mawazo ya kuongea na wakubwa. Haleluya! Ndipo Samueli anampaka mafuta, anasema huyu ndiye Mungu amemchagua. Haleluya. Ngoja turudi kwenye somo nililosoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samueli wakati huyu Daudi wakati amepakwa mafuta, wengine wakujua haya mafuta yanasaidia nini, kumbe Mungu amemchagua. Siku ya siku Biblia inasema Daudi alikuwa kwenye machungo, akaona simba ananyatia kondoo wale anaowachunga, ndipo akamkamata yule simba kwa nguvu zile za Bwana. Kama una nguvu za Bwana huwezi ukamkamata simba. Haleluya. Wako simba wa mitaani, wako simba wa kichawi, wako mbwa wa kichawi. Leo tunawakamata kwa jina la Yesu, maana tunazo nguvu za Yesu, maana tunazo nguvu za Yesu. Haleluya! Nalo ambalo nitaenda nalo. Haleluya! Biblia ikasema akavua vile vitu. Alipovua vile vitu, akachukua lile linani lake lile ambalo nawekea kwa kilugha chetu tunasema ingwende. Haleluya! Lile limfuko lile. Haleluya! Wawindaji wanalijua. Haleluya! Akachukua na mawe matano. Haleluya! Akasema naenda kumpiga huyu mshenzi. Akaianza safari. Alipoianza safari, Biblia inasema Mfilisti akatoka nje akiwa amejitutumua, akiwa amevaa nguo za jeshi, mwili mzima amejifunika, hakuna risasi pa kupita, hakuna mshale pa kupita, amejifunika. Anawaambia, hey, mnaniletea bwana mdogo mimi, nimekuwa ni mumbwa, ananijia kwa fimbo. Hapo hapo Daudi akakanusha, akasema leo nakwambia utakuwa ni nyama ya ndege wa angani. Haleluya! Biblia inasema akamlani kwenye miungu ya kwao, akamlani kwenye miungu ile, akanena. Acha mtu akulani kwenye miungu ya kwake, acha Mungu akutamkie kwenye miungu ya kwake. Leo tunaye Mungu ambaye anafuta ile laana. Akinena kwamba ufe, yeye ndiye atakayekufa. Akinena kwamba utaishi, yeye ndiye hataishi. Akinena utafika, yeye ndiye hatafika. Biblia inasema Daudi hakuwa na upanga. Alipoona amedondoka akakimbia, yeye akamkamia, akamkanyaga, akachomoa upanga, akamkata kichwa, kile kichwa kainua. Haleluya! Nikuulize kidogo, kwa nini alikata kichwa? Haleluya!
Yesu, pesa, maisha. Alikata kichwa kwa sababu ndiko kuliko na akili. Haleluya! Usione mtu anafanya dhambi leo, yale wanaofanya dhambi tunakata kichwa cha dhambi, tunabandika jina la Yesu, tunabandika kichwa cha Yesu. Haleluya! Waliokuwekea magonjwa tunakata, tunabandika kichwa cha Yesu. Upanga ule ule waliokutamkia ule ule waliokurushia ule ndio tunaowakatia maadui, alafu tunabandika kichwa cha Yesu. Haleluya! Wapo wazinzi, uzinzi unaoendesha leo, tunakata hicho kichwa cha uzinzi kwa jina la Yesu. Hata kama wewe ni mchawi, kichwa cha uchawi tunakata kwa jina la Yesu, tunabandika kichwa cha Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Unajua hapa wale sasa ambao tunasema tunakata vichwa vyao wameanza kutetemeka. Lazima watetemeke. Haleluya! Maana Bwana wa majeshi ndio tuliyomleta. Wao walipotuma mambwa, sisi tunatuma jina la Bwana wa majeshi. Ongeza makofi na vigelegele vingi. Ongeza tena, ongeza, ongeza. Sikiliza mpendwa, Daudi hakujiangalia vile alivyokuwa, hakujiangalia, hakuangalia nafsi ya kwamba mimi nilikataliwa, hakuangalia udhaifu aliokuwa ameupokea, ila alichoangalia kwamba kwa kuwa ninayo mafuta haya, nimepakwa na mtumishi wa Mungu, lazima vita nishinde. Sema lazima vita nishinde. Wakati mwingine wachawi wanakutesa sana, alafu unasema waache waendelee kunigeuza. No, sema kwa kuwa ninaenda kumpokea Yesu, wachawi hawatanitesa kuanzia leo. Wachawi bye bye, mliokunywa damu yangu bye bye. Wakati mwingine uambie uzinzi, kama unakuta uzinzi unakutesa. Mtumishi mmoja alisema watu wengine wanafanya uzinzi hawajui. Haleluya. Kumbe ni pepo liko ndani mwake linamuendesha. Sasa hilo pepo tunaliondoa kwa jina la Yesu. Hicho kichwa tunakikata kwa jina la Yesu. Tunasema bye bye. Utaitwa mzinzi, utaitwa mwimbaji, utaitwa mhubiri, utaitwa mtume, utaitwa nabii. Ongeza makofi na vigelegele. Wamekupa majina ya ajabu kila unapopita, mara fataki. Haleluya. Yaani umepewa jina mtu mzima fataki, na wewe unaridhika. Leo hicho kichwa cha ufataki tunaondoa, tunaweka kichwa cha Yesu Kristo aliye hai. Achana na majina uliyopewa. Yupo Yesu abadilisha watu, aliyetubadilisha, aliyetuogesha, aliyetutuma, na wewe akubadilishe, akupe jina zuri. Leo utakubadilika, utaitwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Eti Bamedi, eti malaya. Kule nyumbani kulikuwa kabakuli fulani wanapimia sijui mchele, ndio tulikuwa tunakiita malaya. Unafananishwa na bakuli. Haleluya. Mungu alikuumba kwa kusudi zuri. Mungu alikuumba ili mtumikie. Mungu alikuumba ili ajitukuze kwako. Achana na tabia ajabu ajabu. Leo mwamini Yesu ili akubadilishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ndugu, wale maadui walipoona Goliath amekufa, halo, mwambie tena halo, endelea kumtingisha, mwambie halo. Sikiliza, unaweza ukawa na ndugu mzuri, kumbe kila siku anatamani ufe, kumbe anatamani mke wako amlishe, anakuombea ufe. Haleluya. Ukimwambia mimi nimeokoka, anasema wokovu wenu huo sijui kama utawasaidia. Haleluya. Acha usimchukie, mwambie ipo siku Mungu atakuokoa na wewe leo. Mwambie Mungu amuokoe. Huko nyumbani tumeacha ndugu wengi sana ambao tunatakiwa tuwahubiri Injili kama hivi leo tulivyokuja kuwahubiri Injili. Hata huko kama mnanisikia leo, tumeleta jina la Yesu ili mlipokee huko huko nyumbani. Haleluya.
Najua tangia tumefika, maana hili anga tulikuwa tumelifunga, si ndio? Watu saizi wanalala kwa ofa. Kama hujaokoka, acha tuondoke, ofa iishe. Haleluya! Wote tunajua tunatumia mitandao. Ukiona bando limeisha, maana yake hakuna kuperuzi, maana yake hakuna kuingia kwenye mtandao. Sasa bando hili likiisha, mwafwa. Kama unataka bando lisiishe, mwamini Yesu, mwambie wewe ndio bando ambalo halitaisha milele, ambalo halitaisha milele, litaendelea kuongezeka. Huyo ndio bando tuliyomleta. Haleluya! Mwambie jirani, bando lako linasoma. Mwambie linasoma bando lako. Haleluya! Ongeza makofi na ongeza makofi. Walio mbali mnaweza mkasogea huku. Walio mbali mnaweza mkasogea huku ili muongezewe bando, ili kama lilikuwa limeisha basi hizo lisiishe katika malango yako. Haleluya! Tumejua watu walikuwa wamezoea malango haya, walikuwa wanalala kwenye malango yenu, lakini watumishi wa Mungu walipofika saizi kumekuwa kimya. Kinachotakiwa mpokee Yesu.